Bunge power. Vijana mupo? Vijana mupo wapi? Makasins hoye! Makasins muko wapi? Yes, tunasema ni one term. Hakuna mambo ingine. Nyumba kama imechafuka lazima tuifagie ndio tuipange na viti mpya. Bunge power.
Hey.
Yes. Kwa majina ni Ontita Jacob, mtetezi wa wale watu wa chini. Mimi hakuna siku utanidanganya na mandasi na biscuit eti nitetee ule mtu ako na Range Rover, niache mtu ako na baisikeli. Bunge power.
Power.
Wabunge mupo?
Tuko.
Wabunge mupo? Kwa mkono juu kama mpo.
Tuko.
Yes. Mjadala wa kwanza, mambo na independence of the institutional bodies. Hiyo ni utapeli iko pale. Tukianza na TSC, IEBC, EACC and even in parliament. Ile ni biashara, ni chama ya merry-go-round iko pale. Hakuna body hapo. They are controlled by the state heads. Tukiwa na wale jamaa wa Sugoi. Yes. Mambo kutuambia eti judiciary iko independent, it is not independent. Bunge power.
Power.
Wabunge power.
Power.
It is not independent. Tukienda kwa parliament, parliament is remote controlled. Bunge power. Inakontroliwa, wakiambiwa left ni left, right ni right. Yes. So mambo na independence hakuna. Sisi Wakenya wa chini ndio tunaendelea kunyanyaswa, kuumia na hatuna lolote. Matapeli wanashikwa hapa kila siku, waizi, wauaji hawajashikwa. Juzi hao majamaa wametuambia eti pesa ya SHA imepotea na wamefunga almost 500 something hizo makioski zao wanaita madispensaries and chemist, na ni zao. Kwani kuna mtu hapa ako na dispensary vile mko hivi? Nani ako na dispensary hapa? Hakuna. Ni wao wenyewe, marelative, mandugu, masista. Hizo ni biashara zao. Mbona hao majamaa hawajashikwa? Kwa nini? Kwa sababu ni watu wao. Tunaelewa hiyo. Sisi kama Wakenya tunataka ule kiongozi anaweza angalia maisha ya mtu wa chini, si maisha ya ule mtu ako juu. Tunataka viongozi wenye wanamhudumia Mungu na sio shetani. Bunge power, wabunge power. Ule kiongozi anahudumia Mungu ambaye ako ndani ya mtu masikini. Bunge power. Huyu mtu masikini mwenye ametembea usiku mchana kutafuta kazi hajawahi pata. Huyu mtu wa chini mwenye anashindwa kulipa rent amefungiwa nyumba. Huyu mtu wa chini mtoto wake amepita mtihani lakini anasoma shule ya mabati. Bunge power. Bunge power. Vijana, watu wote, hii vita ni ya makabila mawili. Kama hamjawahi jua, wacha leo niwaambie. Niseme nisiseme? Niwaambie nisiwaambie? Makabila mawili Kenya ni tajiri na masikini, na masikini anapenda tajiri, lakini tajiri hakupendi. Ndio bunge power.
Power.
Tunajiweka kwa tajiri. Ukiona tajiri anakupenda, anakutumia kama wheelbarrow. Yes, lazima tuambiane ukweli. Sisi kama watu wa chini, vijana wa Gen Z, mamillennial, wazee wetu, wamama, tafadhali, sisi ndio tunakula sukuma yenye hata haina mafuta. Sisi ndio tunakula sukuma yenye haina nyanya ya kutosha. Bunge power.
Power.
Wabunge hoi.
Hoi.
Sisi tujikumbuke, hizi kazi wakati zinakuja, tujipende sisi kwanza, tusipee wale watu ambao wanatembea na ndege, tusipewe wale watu ambao wanatembea na Range Rover. Tuanze na hawa watu wa chini, mwenye anavaa gumboot, mwenye anavaa kala. Piga power, wapiga hoi. Raundi hii, sisi kama maneno machensi, hata wazee wetu hao wenye wametesekea hapa kwa Muhindi Industrial Area, Musina Mwema amefanya miaka karibu 20 kwa Muhindi, lakini hata nyumbani hajajenga. Miaka 15 hata nyumbani hajalipia bibi yake mahali.
Sawa sawa
Kwa nini? Kuna dhuluma iko pale. Bunge power, wabunge hoye!
sawa sawa.
Tunataka kiongozi mwenye ataingia kwa hizo makampuni afungue minyororo ile ya mateso inaendelea kwa hizo kampuni. Tunajua and we know, tunajua watu wetu wameumia hapa ndani, mshahara ni kidogo, kazi inafanya mingi, malipo ni duni, lakini hakuna mtu anayesimama na sauti ya mtu wa chini. Bunge hoi, wabunge hoi!
Oi oi,
Yes, by 2027, with humility, by 2027, vijana hata wazee raundi hii wameamua, wamesema wacha tuachie vijana watambe. Yes, wazee wameamua. Tunataka viongozi wale wanaweza tembea na sauti ya mtu wa chini, sauti ya wamama wetu ambao wananyeshewa kila siku, sauti ya masingle mother wenye hawana bwana. Dakika moja, dakika moja, dakika moja. Hao wamama wetu ndio mama ndio baba, waangaliliwe pia wapate haki yao. Pesa zinakuja zinakwama kwa mtu mmoja, pesa zinakuja zinakwama kwa relative, lakini raundi hii lazima tusimame kwa kauli moja na tuamue mtu wetu mwenye anaweza tutetea, lazima tumuweke akalie ile kiti. Raundi hii kama vijana hatutaki kudanganywa na mtu eti anaenda kututafutia kazi. Sisi wenyewe tuende tujiangalilie ile kazi tunataka katika ile kiti. Hao watu wamezoea kutudanganya, wakifika kwa ile kiti, zile kazi wametuletea ni za kuchimba mitaro. Yes, hatutaki hiyo. Raundi hii tujiendee, tujichagulie sisi wenyewe, na hiyo time ikifika, mtu kama mimi, hata mkiniangalia hivi, I'm very strong, very intelligent, with the wisdom to deliver to the people of Mukuru kwa Reuben Ward. Bunge power, bunge power.
power power
Yes, mimi ni mjasiri, I'm very strong, na mkiniweka kwa hiyo kiti, I assure you, hakuna mtu atachukua hata kitu moja yenu. I am sure vijana wetu hapa wamepata kila kitu, na niko na njia nne ya kuweka Mukuru kwa Reuben Ward, kila mtu apate kazi, mpaka muhindi akuje na gari kutafuta watu kwa vijiji hapa. We have the ways. Bunge power, bunge power.
power
Tuko na njia, ni vile hatujapewa the opportunity to deliver to the people. Yes. Hao watu wanakuja na magari na mapesa wakitudanganya na mandazi na machapati. Raundi hii wacha tuangalie na mtu anaweza toa umasikini kwa watu. Watoto wetu lazima wapate haki ya kusoma shule nzuri kama za yule tajiri, tukiacha wizi wa pesa za